Moja kati ya ndoto ya kila msichana ambaye ni mzuri hapa Bongo imekuwa ni kutembea na mastaa, lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada Shamila ambaye baadaye hivi nitaweza nikusogeza na kila kitu wewe ambavyo kinaendelea ku happen, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wadada hao wanakuwa wanapenda kutoka na watu ambao wana majina kibao this time around hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ili maybe kuweza kuwaboost katika kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya, wengi wakidai kwamba wanafanya kazi za umodo, wakifanya biashara tofauti tofauti, most especially biashara za urembo pamoja na mavazi. Lakini pia kwa wale wanamuziki wanakuwa wanahitaji ile booster kimziki. Bana, turudi nyuma kidogo tuangalie the way ambavyo mtu kutoka na star au kutengeneza kapo moja kubwa, the way ambavyo inakuwa inakuweka kwenye ramani nzuri. Last time tulimuona mtu mzima Dogo Janja pamoja na mtu mzima Irene Uwoya wakitengeneza kapo yao. Ni moja kati ya kapo ambazo zilifuatiliwa, lakini vile vile mziki wa Dogo Janja ulikuwa ukizingatiwa sana tofauti na sasa hivi. Na hiyo inaashiria kwamba ukiwa kwenye kapo na ambayo ni strong kidogo inakuwa na kuboost mziki. This time around kimuziki. This time around mtu mzima Dogo Janja afuatiliwi. Lakini ukiangalia kwa upande wa Jux, the way ambavyo watu walikuwa wanamzingatia Jux kipindi akiwa na Vanessa, na this time around hamna chochote. Lakini pia angalia mtu mzima Nuh Mziwanda kipindi akitoka na Shilole, the way ambavyo watu walikuwa wakizingatia mziki wake, angalia na this time around the way ambavyo watu wana react kwenye muziki wa mtu mzima Nuh Mziwanda. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo watu wanakuwa wanafanya hivyo ili waweze kutafuta booster, lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada Shami BK. Baadaye hivi naweza nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tushajiunga na familia ya Media na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa tukiunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa. Bana, kama kabla sijaenda mbali, kama kawaida yangu mimi siachagi kuwapa shout out wanetu ambao wamekuwa wakishow love kwenye comment section kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, sasa nawapa shout out zao wane ambao wamecomment wakiwa wa mwisho. Shout out nyingi ziende kwa Musa Sanga, shout out nyingi ziende kwa Rukia Mkokoye, huyu amecomment pia. Shout out nyingi ziende kwa 24 Media Diesel, lakini pia shout out nyingi ziende kwa Gasto Sowela, huyu amecomment. Rukia Hala amecomment kwenye channel yetu, lakini pia Mtoto Media. Hawa ndio watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Pia kwenye next video natoa shout out kwa watu ambao watacomment kwenye hii video. East Vines ni mmoja kati ya watu ambao amecomment, Eva Hamith, lakini Dido Badele, lakini Masuku Mulumba, lakini Nduwimana Samuel, King of Music, Agustino Musa, 24 Media TZ one more time, lakini Bia Mungu Nene pia Angelina Kasembe one more time, Saidi Mwatela, Angelina Kasembe one more time. Ni watu ambao wanaweka comments zao kwenye comment section. Lakini pia Felista ni mtu ambaye amecomment pia kwenye comment section. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo watu wengi tumekuwa tukiwapa shout zao hewani pale ambapo wanastahili. Bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na sura hii ya mdada huyo ambaye anafahamika kama Shami BK. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukipita kwenye Instagram account yake mwanadada Shami BK, moja kati ya wanadada ambao wana muonekano bomba sana. Ana zaidi ya wafuatiliaji 131,000 katika mtandao wa Instagram, lakini ameposti post zaidi ya 259 huku akiwa amewafollow watu 43. Lakini pia yeye ni CEO wa Shami Boutique, ambapo ni duka lake ambapo anauza masuala ya batik. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba duka lake mwanadada Shami BK linapatikana maeneo ya Sinza Lion. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amekuwa akiuza mavazi tofauti tofauti ambayo ni ya kike pamoja na ya kiume, lakini most especially mavazi ya kike. Na kikubwa pia asili ambayo inabidi uifahamu ni kwamba mwanadada Shami BK kwa watu ambao wanamfahamu inasemekana ni mtu ambaye anapenda kuweka sana mambo yake private sana, yani sio mtu wa kutaka kuexpose mambo yake private, tofauti na mambo ya biashara nje. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wasanii wengi kibongo bongo, yani wasanii wakubwa ambao unawajua wote walishajaribu kumapproach huyu mdada, lakini taarifa ni kwamba amekuwa akiwatolea nje day and night, yani mastaa wakubwa wale wote ambao unawajua, siwezi nikawataja kwa majina, Inasemekana wengi walishatupia jina, lakini anakuwa anachomoa, anatupia jina, anachomoa, anatupia jina, anachomoa. Wengi wanashindwa kuelewa ni spirit yake kutotoka na mastaa au ni kitu ambacho ameamua kwamba sitaweza kutoka na mtu ambaye ni maarufu, kutokana kwamba the way ambavyo amekuwa akiwachomolea. Lakini kibiashara ni moja kati ya wadada ambao wanafanya poa kutokana na zile nguo pamoja na accessories za urembo ambazo amekuwa akiziuza. Kama nilivyokuambia kwamba duka lake lipo Sinza Lion, na pia amekuwa akijipatia wateja wengi kutokana na muonekano wake, the way ambavyo wamekaa. Yani wanaume wengi wamekuwa wakipenda kutembea dukani kwake kwenda kununua vitu vya wake zao kutokana na the way ambavyo mdada appearance yake inaonekana, the way ambavyo anaita, yani kama ni sura ni 100%, lakini when it comes to the shape appearance bado na yenyewe inaita sana. Kwa hiyo ndo the way ambavyo mdada ameamua kuweka maisha yake, maisha private, lakini pia maisha ya kuwachomolea mastaa imekuwa ni daily kwake, yani kuwachomolea now and then, kumDM na kublock zile DM zao imekuwa ni kitu kirahisi kwa mwanadada huyu ambaye ana muonekano bomba, lakini pia masuala ya privacy. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu, speaking of privacy, ni kwamba hajawahi kukubali kuhojiwa na kituo chochote either cha online TV au cha TV. Ni kwamba ni moja kati ya watu ambao asiyependa mahojiano na vituo tofauti tofauti. Nazungumzia hizi online medias ambazo zimekuwa zikifanya mazungumzo au zikiwa zimekuwa zikifanya interview na wasanii tofauti tofauti na watu wengi maarufu maybe ambao wamepata umaarufu kutokana na biashara ambazo wamekuwa wamezifanya au kutokana na mionekano yao, lakini sometime kutokana pia na vipaji ambavyo wako navyo. Yeye amekuwa yuko tayari kuhojiwa na kituo chochote this time around. Sasa kikubwa pia ambacho nakitegemea kutoka kwako kama mtazamaji wangu, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali. Bana, mimi nipende kutoa shout out nyingi kutoka kwa Wanet 254 Kenya. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnasema kwamba mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na sisi tuna appreciate kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikitufanyia. Tunaona kwenye comment section, lakini pia wanetu kutokea Uganda tumekuwa tukiona comments zenu kwamba mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic. Lakini wanetu kutokea Congo pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mnaumiza kinoma noma kwenye comment section. Baadaye hivi nitakusogeza na kila kitu ambacho kime happen, most especially kutoka katika upande wa Konde Music Worldwide ya mnyama mkali HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, the way ambavyo kila kitu kinaendelea ku happen, na as you know kwamba mtu mzima Jeshi this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo inafahamika kama HARMONIZE World Tour, ambayo itamfanya pia Oktoba Mosi aweze kusimama katika majukwaa ya One Africa Music Fest huko New York na kuweza kuiwakilisha Tanzania. Baadaye hivi na kusogeza nayo mwishoni mwa video hii, usisahau kudropisha maoni yako kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.